Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninaitwa Rosie, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo mahali popote pale mlipo. Karibuni tena. Kwanza ninawashukuru sana kwa sapoti yenu, jinsi mlivyonipokea, wote mnaonisaidia, si wafahamu, hamnifahamu, mmenifahamu kupitia video zangu na mtandao. Asanteni sana, sina cha kuwapa, sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Pili, nataka niweke mambo sawa. Japokuwa siwezi yote kuyaweka sawa sawa, lakini nataka tu nieleweke. Kwanza, mimi sijakurupuka tu na kuja kwenye mtandao na kuanza kuelimisha. Pili, mimi sijapenda tu kwamba nije kwenye mtandao ili watu wanione au nionekane au nijitangaze kwamba ninaishi na VVU. Hapana. Mimi tangu Tanzania nilikuwa naelimisha. Naweza nikasema kwamba nilikuwa ni HIV advocates au activist. Tangu nilivyogundulika na baada ya kuwa nimepata ushauri na saha, nilijiunga kwenye makundi, kundi kama la Pasada pale Chang'ombe ndani ya kanisa la Roman Catholics. Alafu kuna kundi la Wamata, ilikuwepo na Shdepha lakini ilikuwa sio mhudhuriaji sana. Kulikuwepo na Tanzania Women Living with HIV Tawoliha, hiyo tuliianzisha sisi wenyewe wanawake. Alafu hii Wamata ilikuwa ukitokea mjini iko karibu maeneo ya Mikocheni pale. Sasa mimi nilikuwa naishi Kijitonyama, kwa hiyo ukiangalia kwamba Mikocheni na Kijitonyama ni karibu. Kazini kama Jumamosi sijaenda kazini, kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye lile grupu. Pale tulikuwa tunajifunza mambo mengi sana sana, kwa sababu kuna wataalamu, madaktari, wauguzi, ustawi wa jamii walikuwa wakuja pale kuelezea mambo tu mengi. Naelewa kwamba wakati huo kulikuwa hakuna dawa, kwa hiyo ilibidi tujue jinsi ya kuishi kwa matumaini, tujue jinsi kula vizuri, tujue jinsi ya kupunguza msongo wa mawazo na kukubali tatizo kwamba tunalo tatizo. Pia wakati mwingine pale unaweza kukuta mtu anakuja labda anaumwa, mnatafuta usafiri labda wa kumpeleka hospitali Mwananyamala, mnakosa usafiri. Sasa kwa sababu mimi nimeajiriwa, unakuta kwamba anakuwa na vijisenti kidogo na vitumia vile kuchukua taksi kutoa mgonjwa pale Wamata tunampeleka Mwananyamala na tunahakikisha mpaka anapata kitanda. Tunatoka pale. Wakati mwingine nakwenda Muhimbili kuangalia wagonjwa au kutembelea wagonjwa. Hiyo ilikuwa tunafanya Jumamosi tunapotoka kwenye grupu, au akiwepo mwenzetu ambaye anaumwa. Mfano mwenyekiti wa Tawoliha yule alikuwa ni mkimbizi. Kwa hiyo akiumwa akilazwa hospitali hana ndugu, mimi nilikuwa namtembelea yule, nampikia hata chakula asubuhi nampelekea, na natoka pale na kazini na wahi kama kawaida. Hakuna mtu anayejua. Usiri tulikuwa nao tangu nyumbani. Tunafahamiana wenyewe, lakini hatuna tabia ya kuzungumza na mtu aanze kusema yule pia ni mwenzetu au yule pia ni mwenzangu. Hilo hatuna. Mpaka leo mimi naweza kusema kwamba sina hiyo tabia. Na ndo maana hapa huwa nazungumza nasema kabisa kwamba ninajizungumzia mimi mwenyewe. Kwa hiyo hata mtu ukiniona nimeongea na mtu, usije ukafikiria kwamba huenda yule mtu na yeye yuko kama mimi. Hapana. Au wewe ambaye uko kama mimi, basi ukaanza kuogopa kwamba sasa Rosie atanisema. Wanaonifahamu wananifahamu kabisa, hasa nyumbani. Sina hiyo tabia. Pili, mjue kwamba kuelimisha ni kitu au nizungumze tu kwamba pengine ni upendo au ni tabia ambayo mtu nimekuwa nayo tu kwamba Mungu mimi kaniweka nimeishi mpaka muda huu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Sasa mimi nimlipe nini Mungu? Sina cha kumlipa. Kama binadamu ni mkosaji. Sasa ngoja nitumie pengine njia hii ya kuelimisha walioko kule nyumbani ambao naona kabisa kwamba wao Ndo wenye uhitaji mkubwa sana. Sio kwamba uhitaji tu wa kuelewa vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye maisha yao. Kwa mfano, swala la mtu kunywa dawa alafu anafikia mahali anajiona na afya nzuri, anaacha. Anajiona kwamba VVU havionekani kwenye chembe chembe zake za damu, kwa hiyo anajua kwamba amepona, anaacha kunywa dawa. Mimi hicho kitu nimeona kwamba ni mtu kwa sababu tu haelewi, lakini angekuwa anaelewa mtu hawezi kuacha dawa. Au wakati mwingine ni ile hali ya kumwambia mtu kwamba dawa zina matatizo mengi sana mwilini kama utazitumia muda mrefu. Dawa yoyote ile ina madhara mwilini. Kwa hiyo mtu unataka kumwambia mimi nimekunywa hizi dawa zaidi ya miaka 20 nakunywa tu dawa. Sasa kwa nini wewe unywe dawa miezi miwili mitatu ujione kwamba sasa havionekani kwenye damu useme kwamba umepona? Hapana. Unapoambiwa U is equal to U ni kwamba undetectable is equal to untransmittable. Ni simple and clear kwamba huwezi kumwambukiza mtu, lakini haimaanishi kwamba uache kunywa dawa. Ukiacha kunywa dawa ndipo unakwenda sasa kuambukiza watu. Sasa tujilinde sisi kwa kunywa dawa na tuwalinde wengine ili nini? Tusiwaambukize. Huu ugonjwa ikifika 20, 30 utokomee. Kwa hiyo nimeona kwamba nije niliweke hili vizuri kabisa, yani niliweke wazi kwamba mimi sijakurupuka tu. Kuelimisha nilikuwa naelimisha tangu nilikuwa nyumbani. Miaka 8 niliyokaa Tanzania kabla sijaja huku nilikuwa naelimisha. Hata kazini kwangu nilipambania dawa za VVU mpaka mwajiri akaanza kutununulia dawa na zinawekwa dispensary, kila mtu anachukulia pale. Hakuna aliyejua, lakini mimi nilikuwa siishi kupanda ngazi kwenda kwa mkurugenzi kwenda kuomba dawa zinunuliwe. Nimekataliwa, baadaye nikaruhusiwa refund, baadaye ikawekwa kwenye system nzima na kwenye budget ya mwajiri kwamba dawa zinunuliwe. Naona. Kwa hiyo uelimishaji nilikuwa nao. Nimefungua mpaka NGO. Nikiwa huku nikaenda nyumbani nikafungua NGO ya mambo ya VVU. Naona. Lakini kwa bahati mbaya hakuna mtu ambaye aliweza kuiendeleza kwa sababu nimefungua, nimesajili, lakini nikiwa huku. Sasa vitu vya kutuma tu ukiwa mbali utegemee kwamba watu ndo wasimamie mpaka ianze kufanya kazi, ni kazi ngumu sana. Kwa sababu wewe unaweza kuwa na mtazamo tofauti kwamba uanzie kwenye scratch. Kumbe mwenzio ana mtazamo wa juu kwamba huenda sasa utatoa huku na kupeleka kule. Mambo hayaendi hivyo. Naona. Ile NGO ikafa, haikufanya kazi. Unaona. Lakini sikuishia hapo. Napata taarifa kutoka nyumbani, ndo maana nikasema hapana, acha mimi nifanye hiki kitu. Nizungumze na wanaoishi na VVU kama mimi. Yaani niseme tu ukweli, mtu mwenye tatizo akimsikia mwenzake mwenye tatizo anazungumza ni tofauti na mtu mwingine atakavyomwambia tu kwamba kunywa dawa. Naona. Atasema wewe unafikiria kazi ya kunywa dawa ni kazi rahisi. Lakini mimi ambaye nimekunywa dawa zaidi hata ya miaka 20 nikimwambia kunywa dawa tu usiache. Angalia familia yako, angalia watoto wako, angalia wazazi wako. Angalia jamii inayokuzunguka. Liangalie pia taifa, kwa sababu pengine ni kijana linakutegemea. Hata mimi nilipata nikiwa kwenye umri wa kati. Sijafikisha hata 35 wala 40. Lakini nilipambana. Na Mungu ukimwomba hakuachi. Kwa hiyo hilo ndo nimeona kwamba nije niliweke sawa ili watu wasioelewa wasifikirie tu kwamba mimi nimekurupuka tu na kuja kwenye mtandao na kuanza kuzungumza mimi na VVU. Kama ni aibu, acha inipate mimi. Mimi ndo mwenye VVU, lakini sio mtu mwingine ambaye hana au ambaye anavyo lakini yuko kimya.
Najizungumzia mimi. Naelimisha watu kupitia historia ya maisha yangu. Kwa hiyo ndo hilo tu niona kwamba niliweke sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na waomba msisahau kucomment, msisahau kusubscribe, msisahau kulike na msisahau kushare videos zangu. Kuna mtu tutamuinua, kuna mtu tutamsaidia. Kuna aliyekata tamaa tutampa matumaini. Asanteni sana.